Mimi langu nataka kuomba DCI na nataka kuomba mkuu wa polisi IG Douglas Kanja na idara wa ujasusi ikiongozwa na Amin Mohamed ya kwamba ile mambo ambayo tunaona ya kwamba mnasungusha seneta wa Kiambu Irungu Thang'wa ikomeshwe mara moja, ya kwamba kama DCI wanataka full information, kwanza washike wale jambazi ambao walikuwa wanapiga watu kwa matanga. Wale jambazi ndio watasema ni nani walikuwa wamelipana, kulingana na mimi kama Mkenya. So DCI wache kusungusha senator wa Kiambu, sijui ameitwa Nyeri DCI, ameitwa Kiambu DCI, ameelekezwa Nairobi DCI, sasa anapelekwa tena makao makuu Kiambu Road. Nataka kuomba mkuu wa jasusi Amin Mohamed ya kwamba tafadhali fanya kazi yako kulingana na katiba, kulingana na sheria, ili kila Mkenya apate haki yake bila kudhulumika. Hatutaki kuona hizi mambo ya siasa ambayo sasa inasungushwa kila upande, sijui nini. Hatutaki mambo kama hayo. Hizo ndio chanzo ya vita hapa Kenya. Hata Sudan sasa kuna vita kwa sababu upusi kama hizi ambazo tunataka kuleta Kenya. Upusi kama haya ndio ilikuwa inaletanga vita nchi zingine. Upusi kama haya ndio inaleta vita kule Israel na Hamas. Upusi hizi ndogo ndogo tu. So mimi ningependa kuambia Douglas Kanja, chukua hatua, shika wale vijana ambao walikuwa wanarusa kule viti, walikuwa wanarushia watu, walikuwa wanarushia gari ya kina Gachagua. So wao vijana watakuambia ni nani alikuwa amelipana. Na wamama wa Limuru wamesema wazi ya kwamba mtu alilipa vijana pesa na kununulia bangi na pombe, na the sitting MP John, huyu ndio mbunge wamama anasema alinunua, hadi alikuwa ananunua kidogo tu, si mambo ya speakership ilishaisha.
Summarize.
So nataka kusema hivi ya kwamba mali imefika, tuwache mambo ya kusungusha seneta wa Kiambu. Hizo ndio mambo hatutoki huko. Unajua kuna watu wa kwa serikali wanasahau ya kwamba Uhuru Kenyatta pia alikuwa kwa serikali. Hata Ruto na hao wengine pia watatoka kwa serikali. So Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya siasa usijaribu kuunganisha pamoja na usalama wa Kenya. Mambo ya siasa usijaribu kuweka maaskari wetu ndani. Mambo ya siasa usijaribu kuweka DCI ndani. Kama ni mambo ya siasa tumalizane katika kwenye kiwanja ya siasa. Kama ni mambo ya terrorist, kama zile jambazi walikuwa wanapiga watu, shika wale vijana wote. Wako nyuso zao zinaonekana, inajulikana huyu ndiye alikuwa anarusha viti. Shika hao vijana, ndio vijana waeleze kwamba ni nani alikuwa anawalipa.
Vijana vijana wani
Ndio hii mambo ya kukuja kuvuruga mkutano ya mtu fulani ikomeshwe mara moja hapa Kenya. Tuache kuzungusha sana na Kiambu. Hii ni mambo ambayo sasa mambo ya political. Hizo ni vitu ambavyo ilikuwa inafanywa na Moi na Biwott, na wote ni marehemu.
unasema political enemy.
So watu tafadhali, tafadhali ulishaongea sasa, tulia.
Speaker, ulishaongea.
Nimenyamaza, so tunyamaza tu tumalize.
Sasa mimi ndio speaker.
So vitu kama hizi ndio nataka kusema hivi, ikomeshwe mara moja. Hata mimi singependa kwamba nione Mheshimiwa Rais mkutano wake hata ikienda wapi ati mtu anarusha mawe. Sitaki mtu wowote, bora wewe ni mwanasiasa, umeruhusiwa kufanya siasa mahali popote, kaunti zote 47 bila kurushiwa chochote, bila mkutano wako kuvurugwa. So ile maandamano ama vile vitu ambavyo naona Kiambu sasa seneta inazungushwa usiku na mchana, ikomeshwe mara moja. DCI, mimi naomba ya kwamba fanyeni kazi yenu bila kuingiliwa na wanasiasa. Polisi pia fanyeni kazi yenu bila kuweka mambo ya siasa. Mimi sitaki vurugu, sitaki vita, na siko tayari kununuliwa, na siko tayari kusupport muizi, na siko tayari kusupport goons. Siko tayari. Tushindane kwa sera. Kama huna sera, leta pesa yako tunyonye.
We summarize.
Tutaamua kama tunakupigia kura au tunanyonya pesa yako.
Summarize. Summarize.
Usiku tafadhali.
Mimi ndio naongea next.
Sipendi usiku.
Maliza alafu ni.
So nikimaliza naweza kusema hivi mambo kama haya. Hatutaki vitu kama hizi. So lazima tupendane, na hii nataka kuambia vijana.
Ni upendo na umoja.
Mahali pote mlipo, msikubali kutumika na hawa wabunge wa hizi. Mambo ya Kalonzo Musyoka na timu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nataka kusema hivi. Mimi kama mjukuu siwezi chagua Kalonzo. Kwa sababu Kalonzo ni puppet ya kina Waititu ambao ni waizi.
Hawa.
Siwezi. Siwezi. Na hii nataka kuonya Wakikuyu. Najua mimi ni mtetezi wenu. Lakini mkidhubutu tulete Kalonzo kwa debe, mimi mjukuu narudisha Ruto. Ndio mkuwe na funzo.
Yoyo, sasa umesema leo.
Ndio mkuwe na funzo.
Wewe mkaa umesema leo. Umesema leo Ruto.
Hatuwezi. Tulia. Hatuwezi kuchagua Kalonzo kwa sababu sasa wameungana Gema watuletee Kalonzo. My friend, nataka kurudia. Msijaribu Wakenya wajinga. Kama mnataka kutuletea kiongozi, chagueni Muluya ama Mkisii ama Mjaluo.
Mtu tofauti na Mkalenjin, mtu tofauti na Gema community. Unaambia Kalonzo kwa sababu sasa ni puppet yao. My friend, Milima Kenya, si wadanganyi. Kama mnataka revolution ya uchumi, ya mageuzi, ya uongozi, wachane mambo ya Kalonzo. Ambie Kalonzo aende atulie, amekuwa kuongozi 28 years akiwa hapo, hajasaidia Mkenya. Ni wakati yake aenda cheza na watoto wake kule nyumbani.
Aitishe maandamano ya siku 3.
Wachana mambo ya maandamano tafadhali usiku. Nikiongea wachana hizo vitu zako. Mimi siko kwa maandamano. Hautanisikia nikitaja. So nataka kusema hivi. Mambo ya Gema community, hatutaki upusi na kikiragosi kama Kalonzo. Mimi siwezi unga Kalonzo. Hizi ni ujinga. Muda watu wanakaa palani anaona unajua sisi ni Gema. My friend, ukitaja Gema, nataka tukwambie Wakamba na Wakikuyu mtabaki pamoja, kisha tutasanya sisi wote tupigie Ruto, kisha tuambie kwamba sasa tutawafundisha adabu.
Kimo watermelon. Kimo watermelon yenyu hiyo.
Hatutaki mambo ya kikiragosi na hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora.
Yes.
So Kalonzo ni bora kiongozi ya waizi kutoka Mlima Kenya.
Eawa.
Tunataka kiongozi bora, sio bora kiongozi. Ruto ni bora, Ruto ni bora kiongozi, Kalonzo ni bora kiongozi. So hao ni bora kiongozi wote. Hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora anayejali maslahi ya Mkenya. So wapiga kura kutoka Mlima Kenya, msidanganyikwe ati sasa sisi Gema tumeleta Kalonzo saa 12 mimi narauka naambia Ruto kaa hapa, leta waambia hao watu wafuate njia ambayo tunataka. So kama Ruto ni mbaya kwangu, pia akuwe mbaya kwa Mkikuyu, na Mkikuyu accept kuongoza.